Ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya baraka zako, asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya ibada ya leo, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa yale mambo unaenda kutenda, asante kwa uponyaji, asante kwa miujiza yako, asante kwa kuwa unaweza na hakuna Mungu aliye kama wewe, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kusema amen. Tupigie Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Yesu msifiwe. Peperusha bendera ya Yesu. Peperushia Yesu bendera. Peperushia bendera kwa Yesu. Peperusha bendera kwa Yesu. Twende, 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 twende. Peperusha. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Fire, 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 fire. Twende, twende, twende. Twende, twende. Yesu anapenda muziki. Ay, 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 ay. Yesu anapenda muziki.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Malaika wa Bwana akavingirisha lile jiwe na akalikalia. Tusome Luka 10 na 19. Luke chapter 10 verse 19. Luka 10:19.
Luka 10:19. Saa hii tumepata wall mzuri saa hii. Wana media.
Malaika akabingirisha lile jiwe na akalikalia. He sat on that position. Yaani hiyo kitu ambacho kinakuhangaisha. Yaani utakalia umasikini, ukalie siku moja. Kuna mama moja pale Mwembe Tayari alikuwa ni Mkamba, alikuwa ni Mkamba na pesa zake na akaenda zake, sijui alienda wapi. Wakamba mna shida sana. Yaani yule mama ulikuwa unaenda kwake kununua kitu ya 150 ama 200 na uko na 1000, anakurudishia anakwambia nenda tafuta change. Siko hapa kwa sababu ya shilingi moja moja hivi. Na mimi sijawahi lala njaa, hata sijui njaa huwa ni nini, ni tumbo kufura, ni kichwa kuuma, ajui yani njaa inakuanga nini. Wewe unaweza eleza njaa inakuanga nini? Unajua njaa pia huwezi eleza. Maana ukiwa na njaa huwezi kulala. Na una amani pia. Bwana asifiwe. Na yule mama alikuwa anatutishia maisha, anatuambia yeye ajui njaa, tangu azaliwa njaa, ajui njaa. Njaa huwa ni nini? Mnasema njaa, njaa ni nini? Ni nini hiyo kitu mnasema? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani amelelewa mahali ambapo poverty, umaskini umekanyangwa, umekanyangiwa chini, ameukalia chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kitu nakufundisha mchana wa leo, ya kwamba Yesu amekupatia nguvu na uwezo na mamlaka ya kukanyanga nyoka na nguvu za giza. Mahali huko you have the power to tread down, ya kukanyanga nguvu za giza. Hata unajua wokovu, mambo mengi huwa Mungu anatupigania, huwa hatuoni na macho, lakini tayari Mungu anatushindania. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakutana na mtu anakusalimia na anakatalia kwa mkono na anakuambia wewe unaomba sana. Yaani wa Mungu ule mtu anamaanishaje? Ni kama kuna mitego amekutegea, amekupiga na vitu na akalemewa akashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. We have power and authority. Wokovu ni kitu cha kutawala. Mimi as long as you are mshirika wa hii kanisa, sitakuruhusu uanzishe biashara mahali na unipigie simu umeacha biashara, ati umefunga umehama, pasa hii maneno biashara iendelee. No. Ile wokovu tuko nayo, it is our salvation of dominion. Ni wokovu wa kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwa ile ploti unakaa, hata kama hujalipa miezi 3 miezi 5, mwambie mwenye nyumba uko pale na utatoka ukitaka. Akitaka akilete shida peleka yeye mahakamani. Kuna mtu anaitwa Mjaluo. Kama una ploti na uko na nyumba yako ukimpatia chunga sana. Wajaluo eh? Wale watu nawapenda sana. Wanapenda kitu inaitwa shida, problem. Jamaa anakaa kwa nyumba yako miezi 6 na hatalipa. Na ukijaribu kuleta shida, anatafuta wakili na mnaenda kwa lawyer. Umekaa miaka ngapi? Miaka 10. Ah, mpe miezi 6 akaa bila kulipa. Anakuambia nilikwambiaje? Wewe hapana unajua sheria bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ya kanisa, mtu ambaye uko na Yesu unatishwa na mambo madogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndiye mwenye kusema, hata kama mahali unatoka kuna wachawi, kuna nani ambaye anaongea, ako na sifa kiwango gani, you have the final say. Wewe ndio uko na neno la mwisho kwa ile maisha ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwokovu sio mtu akuishia uoga unatetemeka. Watu wanasema sio anatumia nguvu za giza wafanye biashara na huko mahali, waambie watumie wamalize, bado uko na Yesu mahali pale. Mungu akamtuma Musa akamwambia chukua ile fimbo. Musa, Farao akaita wachawi wote wakaachilia fimbo zikawa nyoka. Musa anaangalia nyoka kama 100 ama 200 zikaachiliwa, zinainua vichwa vyao, lakini Musa akaachilia fimbo moja ikageuka nyoka moja kubwa zikameza zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi watu wa kanisa, watu wa wokovu, sio watu, sisi watu shindani, tunafanyanga muujiza mmoja unanyamazisha wachawi na maadui. One miracle. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu mchana wa leo ambaye unasema pasta, kazi yangu mahali nafanyia ni kama kuna mazingaumbwe, kuna paka sinaongea kama Kiarabu, kama Kihindi, waambie waongee, but you have the final say. Wewe ndio una neno la mwisho. Bwana ametupa nguvu na uwezo na mamlaka juu ya nguvu za giza. Kuanzia leo ukiamuka kesho, nenda kwa hiyo biashara ambayo imekataa kwenda. Mtu amerauka Usiku akatembea pale, akaachilia mazingaumbwe. Tembea, sema kwa jina la Yesu, niko na nguvu na uweza na mamlaka juu ya nguvu za giza za kutawala wachawi, kutawala waganga. Tawala
Kwa jina la Yesu Kristo. Mwokovu usiuziwe uoga na mtu. Mtu asikuuzie uoga, my brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na nguvu na uwezo na mamlaka. Na ukisonga sana na kusomea maandiko iko Exodus, inasema usiache mchawi aishi hata kama wewe ni nani. I will not let you to see the day of tomorrow. Ukifanya nini uroge watu? No. Takwambia tubu, kama utatubu, tashika hewa yako. Mambo ni matatu. Njoo kanisani, njoo ushirika na kwangu nyumbani, ama tuende mbinguni faster faster. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo usiwe mtu wa kuuziwa uoga. Maandiko yanasema malaika akashuka na akaroll with the stone na akakalia lile jiwe. Wapendwa, kuna watu walikalia, kuna watu wamekalia shida, kuna watu walikalia umaskini. Yaani maskini ulienda mpaka ukaukalia, na ndio Mungu anakuhakikishia leo hizo shida uko nazo, hao wachawi, hao maadui, hizo nguvu za giza zinazokuhangaisha, Bwana anakuambia leo, you can sit on those problems, unaweza ukazikalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia ndugu amesema alikuja hapa kanisani akiwa na mahali pa kwenda, lakini anapenda kukaa kwa kona, na akakaa pale akaomba, akamwambia Bwana, naomba unipe nyumba, naomba nikitoka hapa nipate mahali pa kulala. Alipata nyumba ama hakulala? Hakupata. Bwana asifiwe. Saa hii anaweza akakaa kwa nyumba. Mimi wakati naingia Mombasa nilikaribishwa na wapendwa. Mimi napendaga kutoa hiyo ushuhuda. Nilikaribishwa na wapendwa ambao tulienda kwa Pastor Ng'ang'a. Siku hiyo miaka hiyo tulikuwa tunaenda 201, 202. Mwaka wa 1100. Sijui ulikuwa unasoma ama ulikuwa bado hujazaliwa. Tulikuwa tunaenda kwa Pastor Ng'ang'a, tunaruka, Ng'ang'a anacheza gitaa, tunaruka na wapendwa, tunakaa jikoni. Mwezi mmoja, mwezi mbili, wakanipatia notice ati nihame kwao. Na ni watu tumeomba na lugha, tukaruka kwa Ng'ang'a, tukaenda revival. Unajua badala utole ufukuzwe na mlevi, utaelewa huyu ni mlevi. Bwana asifiwe. Lakini mtu ya kanisa, mnaomba na mtu na mnakaa naye watu kama watano wanaunda njama utolewe kwa nyumba na unalipa nyumba. Bwana asifiwe. Nilitolewa kwa nyumba hii Mombasa. Na hiyo haikuishia hapo, nikatolewa na nikaenda zangu. Mtumishi wa Mungu ametuambia kuna vita zingine. Kama wewe unaweza ukatoka kwa nyumba, wewe toka na uende usilete vita, si kulete mang'ang'ano. Nikatoka nikaenda Bamburi. Kukaa kwa Bamburi tena, ile shetani ya kutolewa kwa nyumba ikanikojia tena. Nikaanguka kwa mikono ya mtu ya JCC anaomba na kizungu.
Praise the name of the Lord. Jesus is in this place.
Tukaenda revivals, what explosion. Kesho yake akaniambia, my brother, notice tomorrow kabla jioni you are outside. Ai, nikauliza gari kule nyumbani kama uchawi uko juu sana. Bwana asifiwe. Tulihama na mke wangu, nilikuwa na mke wangu, nikauliza sasa mimi niko na mke wangu, ningekuwa kijana ningelala kwa barabara tu. Sasa niko na mama. Imagine Mr. Winner ufukuzwe na bibi yako kwa nyumba. Saa hii uambiwa huko pale. Utamwambia mkakeshe wapi? Mtaanza evangelism pale feri. Na saa hii feri hakuna kuhubiri. Preaching from evidence, no preaching feri. Bwana asifiwe. Nilikuwa na kamattress kangu nimenunua nimekaweka chini ya kitanda, tukaingia kwa matatu, tukakaa pale mbele, tukatafuta kanyumba ya 900, tukaenda tukaingia kwa hiyo kanyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka siku hiyo hiyo shetani la kutolewa kwa nyumba nikalikalia, nikalikalia, na mpaka leo shetani hako chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu. Sasa hata nikafukuzwa kule na kazi, sasa hii nyumba zilikuwa sana. Unajua kuna kiwango unaweza kukaenda na shetani akawa hawezi akakutishia. Hapa kuna rumu, hapa kuna rumu. Naweza nikaka hapa mkaona pasta kwa maombi, hayuko maombi, hana mahali pa kukaa. Ni kama wale wahubiri kule Kwembe Tayari. Mtu ako na Bible na anahubiri kila saa. Na anahubiri jioni wanaenda kulala kule feri. Hataki kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatufundisha leo, mashetani mapepo yote unayaroll away, unayabigirisha na unayakalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Dominion, salvation is a kind of dominion. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maisha sio kutoka tu peke yake, lakini kutoka na kukalia ile shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu, ndugu yangu, Mungu amewatoa mbali, amewashindania. Mtu wa Mungu ametuambia wale wote wameingia Mombasa, hata wale mmekodisha nyumba, haukuingia hapa na nyumba, ulikaribishwa na mtu ukakaa kwa siku kadhaa na baadaye ukaenda kwako, saa yuko na kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshukuru tu Mungu siku ya leo na kuombea hiyo roho ikuwe juu yako, ya kwamba you sit on the demon. Hiyo roho unaikalia na unaiambia hakuna kitu unaweza ukafanya. You can do nothing about what is going on. Dominion authority. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anakushindania. Mungu anakupa ushindi. Mungu anakusaidia. Bwana asifiwe. Hiyo ndio Mungu anasema kwamba Yesu ametupatia power and authority. Amekupatia nguvu na mamlaka na uweza. You have been given power and authority ya kukaa kanyanga nguvu zote za giza. Ufanye vile unataka. That power is on you. Hizo nguvu ziko ndani yako. Unaweza ukafanya vile unataka. Unaweza ukaishi ile maisha unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe mtu ambaye umeokoka uelewe. Kuanzia leo, who are you? Wewe ni nani? Wewe ni mtu ambaye umeokoka. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Mungu amekupa uwezo na mamlaka wa kukanyanga nguvu za giza. You have been given power and authority to tread down powers of darkness. Kanisa la Kristo, sisi watu wa kanisa ni watu ambao hatustahili kuwa mahali hapa. Mimi hata huwa naamini kama watu ambao tumeokoka, there is something wrong with our spirits. Tunafaa wale watu kwa hapa hii kanisa tukiwa hapa, hapa hakuna kibanda ya ulevi. Ile kibanda yote iko hapa ni ya chakula, watu wote wameokoka. We have to activate that power. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia siku moja mahali nakaa kwa nyumba, kando yangu kuna mchawi alikuja akakodisha pale. Na mchawi, unajua mchawi akijielewa huwa na kiburi sana. Akawa anapiga simu wachi watu, shida yako nini? Yes. Kamaliza. Wewe ndiye kamaliza. Mimi ndiye kamaliza. Uko mahali wapi? Chuka hapo Bakarani. Zambani hapo. Kidogo kidogo kila mtu ananijua. Jona kuku mweusi na shilingi ngapi? Njoo uone. Nilikuwa nachungulia kwa dirisha, naona kuku akikatwa na damu inamwagwa, naangalia, namwambia mama, masaa ya huyu jamaa yamefika mwisho. Tukaanza maombi na mama pale, tukaambiana hapa jirani yetu atakuwa mchawi kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mchawi anafanya vituko yake. Na ajabu ule jamaa alikuwa famous na nyumba yake ni ya makatoni. Bwana asifiwe. Ni mganga, watu wanamiminika kama kuku pesa, lakini hana nyumba, nyumba amegongelea maboksi. Nikasema huku kuangusha huyu jamaa ni kitu rahisi. Nitaomba na nikishindwa nitaenda na kiberiti. Chua. Najua tunaamini adui sio adui naye muweza hata usimuitie Mungu. Sijaribu kuita polisi kwa kazi gani? Ati kwa OCS waandike OB. Siandike OB. I will pray, nitaomba midnight prayers. Na yakichelewa nitafute kiberiti. Chua. Alikuwa karibu na dirisha yangu, nikata ile waya ya kuzuia umbu na niwashe chua. Na nianze maombi, fire in the name of Jesus, fire. Na achilia fire. Hakuna mweza usimpelekee ati kwa OCS kwa kazi gani? Malizana naye. Bwana asifiwe. Lakini tukaomba, I tell you we prayed. Mpaka ule jamaa akakosa customer akahama akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaitwa dominion. Make sure hata kama ni auntie yako, ni babu yako, nani mchawi pale kwa boma hiyo unatoka. Usiogope, usiwe muoga. Sema hii familia lazima watu wataokoka. Either wapende wasipende, every knee must bow, every tongue confess that Jesus is Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwokovu sio mtu akukaa ameogopa, hatunafanyiwa miguu hivi unatoroka, no. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mtu ambaye you understand yourself. Yesu ametupatia, anasemaje? Nawapa nguvu na mamlaka juu ya nguvu zote za giza. Yaani vile wewe saa hiyo uko hapo, you have power and authority ya kukanyaga nguvu za giza. Naona ngoja mchawi kule bara aamue maisha yako. Usingojee mchawi akuamulie. Unaweza ukaamua katika maisha yako, ukasema pale kwenu nani ataenda,
Nani atabarikiwa, nani hatabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo malaika akabingirisha ile jiwe na akalikalia as kind of authority, dominion, akakalia lile jiwe. Siku ya leo you can sit. Yani chochote ambacho kimekuwa changamoto kwa maisha yako, you can sit on it. Kuanzia leo, habari njema, hilo jiwe limeondolewa na malaika ananikalia, hakuna mtu anaweza akakuondoa hapo. Simama tu na miguu yako, tuende mbele za Bwana. Wewe ni Adonai, wewe, wewe, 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 oh, wewe ni Adonai, wewe, wewe, wewe ni Adonai, wewe, wewe. Mungu wetu ni Adonai, ametupa nguvu na uwezo juu ya nguvu za giza. Habari njema ni kwamba Bwana ametupa uwezo na mamlaka juu ya nguvu zote za giza. Wapendwa, tumepewa nguvu na mamlaka juu ya nguvu zote za uoga. Chochote ambacho kimekutawala, hata kama kuna madeni, hata kama laana, chochote kinachokutishia, chochote kinakubabaisha, you have the power and authority. Hautakufa kesho. Hiyo biashara itafungwa, hiyo nyumba itaanguka, hiyo magonjwa itakuua. You have power and authority. Uko na uwezo na mamlaka juu ya nguvu za giza. Oh, wewe, wewe, wewe ni Adonai. Wewe, wewe, wewe ni Adonai. Wewe, wewe, wewe ni Adonai. Wewe, wewe, oh, wewe ni Adonai. Wewe, wewe, wewe ni Adonai. Wewe, wewe, oh, wewe ni Adonai. Wewe, wewe, wewe ni Adonai. Wewe, wewe, wewe ni Adonai. Wewe, Yesu, wewe ni Adonai. Wewe. Inua tu mikono yako tu mbele za Bwana. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya uweza wako. Wapendwa, tumeingia katika ibada hii with good news ya kwamba nguvu na mamlaka na uwezo uko juu yetu siku ya leo. Unaweza ukajiona wewe ni mama wa kawaida, wewe ni mzee, wewe ni kijana tu wa kawaida, lakini nakutangazia wewe sio mtu wa kawaida. Kuna nguvu na mamlaka ziko juu yako, na kuombea chochote ambacho kimekuogopesha, chochote ambacho kinafanya moyo wako udunde, chochote kinachokuweka pressure, kinakuweka sukari na ulcers, kikuachilie katika jina la Yesu. Malaika akashuka na lile jiwe likaondolewa, jiwe ambalo limezuia maisha yako, kila upinzani, chochote ambacho kinazuia kuinuka kwako, chochote kinazuia kazi yako, nyumba yako, watoto wako, afya yako, maisha yako, pesa zako, hilo jiwe libingirishwe na utoke ukiwa huru katika jina la Yesu. Maisha yako yafunguliwe kuanzia leo. Maisha yako yakombolewe kuanzia leo. Chochote ambacho kinakuweka uoga kikakuachilia kwa jina la Yesu. Hiyo kazi haitaisha. Hata kama ilikuwa inaisha, pokea kazi ingine katika jina la Yesu.
Chochote kimebakia kwa mikono yako hakitakufa, kitaishi kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimebakia kwa maisha yako na mikono yako hakitakufa katika jina la Yesu. Uliona hiyo biashara itakufa, haitakufa. Naongea na mtu ambaye anasema, "Pastor, ni kama nitaenda kukaa bara, maana Mombasa ni kama imenilemea. Naona pastor, maisha imenigeuka." Maisha haijakugeuka. Hiyo upinzani, hizo vita vya wachawi zote tunazikanyanga na miguu yetu. Hao wachawi wanakupiga vita, hizo nguvu za opposition, hao mapepo wanaokupiga vita pale kazini, katika mji wa Mombasa, hizo mazingaumbwe zote tumezikamata mateka, tunazikanyanga na nyayo zetu katika jina la Yesu. Every knee must bow, every tongue confess that Jesus is Lord. Baba, naombea watumishi wako, kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Watu hawa ukawalinde, ukawainue. Wengine wamejiona wakiwa chini, lakini kuanzia leo wakatawale mahali wataingia, sehemu za kazi, hata kwa manyumba, pale watakapoenda watakuwa na final say katika jina la Yesu. Wabariki na Bwana watangulie. Wale wote ni wagonjwa, magonjwa ikawaondolee, madeni yakaondolewe, shida zikaondoke katika jina la Yesu. Asante kwa ibada ya leo, asante kwa wale ambao hawakufika ni wagonjwa. Yesu, kwa mapigo yako tumepona, wamepona, wafunguliwe, waliochoka wakavunjika moyo ukawainue. Asante kwa wiki hii ya kesho na ikabidhi mbele zako, tunakemea mikosi na mikasa na vituko vyote vya mapepo katika jina la Yesu. Kila jiwe likabingirishwe na malaika wa Bwana akalikalie. Maandiko yanasema waliyemweka huru wako huru kabisa. Baba, kuanzia leo we are free from every sickness. Tuko huru na madeni, tuko huru na magonjwa, tuko huru na laana zote. Kila shida na vituko viondolewe kwa jina la Yesu. Bwana, bariki watu wako, wabariki wakitoka wakirudi. Asante kwa kila mmoja, viongozi wote ukawabariki. Asante kwa kuwa unaweza na unatenda, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kusema amen. Tupigie tu Yesu makofi.